Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado hauja subscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Young Africans wamecheza michezo 26 na wakiwa na alama 64 na pia ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mpaka hivi sasa. Lakini sare ambayo wameipata dhidi ya Biashara United katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza umemfanya kocha Cedric Kaze azungumze maneno ambayo watu wengi hawakuyategemea, lakini kocha huyo amezungumza kutokana na kile ambacho alikiona katika mchezo huo, na pia amezungumza jinsi ambavyo wamejiandaa kuelekea dabi ambayo inaenda kupigwa katika uwanja wa CCM Kirumba ikiwa ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Msikilize alichokizungumza kocha Cedric Kaze baada ya mchezo huo wa Biashara United na Young Africans kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Ila pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini baada ya kusikiliza hiki ambacho amekizungumza kocha msaidizi wa Young Africans baada ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Biashara United katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.
Nawaza kitu kikubwa naweza sema kama tungeshinda mchezo tokea mwanzo. Kipindi cha kwanza tumepata opportunity karibu 3-4 za kufunga, lakini hatukunani. Sasa kwa mechi za hivi kienda kipindi cha pili unampatia ule opponent confidence, unampatia nguvu ya kuziwia, lakini pia tukafunga goli la kwanza, lakini lack of concentration juu haiwezekani ulishafunga goli moja afu wanatufunga goli kwenye box tuko watu kama wawili. Hiyo ni naweza sema kama ni professional mistake yenye tunapaswa kukaa kutathmini juu hivyo ni vitu wenye naweza sema kama vinakuwa kwenye timu za watoto. Tunapaswa kujilinda vyema, tunapaswa kujilinda zaidi wakati sana sana tumeshafunga goli, lakini yote kwa yote tumepokea hiyo pointi moja na pia tumecheza na timu yenyewe imetupatia ushindani. Tunaenda kujipanga kwenye mechi ya kufuata. Nadhani hatuna wachezaji kwa mechi za hivi ni kama derby, hauna haja ya kuwa motivate, wako motivated already. Kitu kikubwa ni kwenda kukaa, tuangalie sana sana makosa yetu, juu naamini kama kwenye mechi ya leo na mechi yenye imepita tunaruhusu sana mpinzani kukuwa comfortable kwa mpira, kutembeza, kufika kwenye eneo letu. Sasa hiyo ukifanya mistake kama hizo kwenye timu yenyewe na wachezaji wenye wana uzoefu, wana technique nzuri, unaweza ukapata matatizo. Sasa hicho ni kitu cha kwanza chenye tunaenda kukaa tufanye analysis za kwetu, afu tuone kama tutakuwa naamini kama tutakuwa vizuri katika mchezo wa Jumamosi.